Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Waweza,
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 waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Waweza, waweza
mambo yote, wewe mwaminifu.
Waweza,
waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Bwana ni asante, ni kwa sababu unaweza mambo yote, we u mwaminifu na hakuna jambo ambalo usiyoiweza. Waweza mambo yote sababu u mwaminifu. Waweza mambo yote kwa sababu unaishi milele. Waweza mambo yote kwa sababu hakuna jambo ngumu machoni pako. Waweza mambo yote, hata ile si tumefika mwisho, hata ile tunaona kana kwamba hakuna tumaini, hata ile ambapo tunaona kana kwamba hakuna barabara. Maandiko lako inasema waweza mambo yote. Mwimbaji wa wimbo akaimba akasema waweza mambo yote. Ye Kristo, unaweza mambo yote, hakuna jambo usioweza kuifanya, bali unaweza mambo yote sababu wewe mwaminifu. Tunapoendelea na ibada, tuombea wanaotusikiza wakiwa taifa letu la Kenya mahali popote, tuombea walio nje ya taifa letu la Kenya, tuombea kila mtu yote anayesikiza neno lako Mwana wa mbinguni mchana wa leo. Wacha hii neno ikampea tumaini, ikampea tumaini, ikampea imani kwamba unaweza mambo yote. Hata aliye mgonjwa ukampa faith kwamba unaweza ponyesha yeye, unaweza ponyesha yeye. Mtu ambapo hana kazi unaweza ukampa kazi. Mtu ambapo hana tumaini unaweza ukampa tumaini. Roho wa Mungu kaa juu yetu, ukatukumbuka, ukaturehemu. Tunapoendelea ibada, karibu Yesu ukatuongoza. Sifa zikurudie kwa jina la Yesu aliye Mwokozi, tunaomba na kuamini. Amen. Naomba tuketi wale ambao tuko kanisani, na naomba wale ambao wako katika mahali popote wanayotusikiza washike ugeni ili tuweze kuongea neno la Bwana ili ambao watakapotuwezesha. Na kabla tuongee, niwashike ugeni nyinyi nyote mahali mko. Wewe uko mbali, wewe uko karibu, wewe fika kanisani, wote naomba niwashike ugeni, nikiomba msomaji Bwana mwenye atatusaidia kusoma siku ambayo ni ya leo afungue Judges. Waweza kuwa unafungua Judges 11, Judges 11 verse number 30, verse number 34. Judges 11 verse number 34. Ndio ningeomba tuweze kusemesana na wewe unaponisikiza, wewe ambao uko karibu na wewe ambao uko hapa mbali, wewe uko mbali, wewe uko karibu, naomba nikushike ugeni na neno hili unapoisikiza, wacha tu Bwana akakupa kujua kwamba tunaomba Mungu ambao anatoa mtu mahali popote. Nimesema Judges 11 verse number 34. Na naamini ya kwamba itakuwa ya baraka kwako wewe, itakuwa ya baraka, itakuwa ya amani, itakuwa ya furaha, itakuwa ya upendo na itakuwa ya kutuma watu waweze kwenda nguru nyingine. Naomba nisomewe
Waamuzi 11 mstari wa 34 inasema vizuri. Kisha Yefta akafika
Kisha Yefta akafika
Mispa nyumbani kwake,
Ista nyumbani kwake, na tazama,
na tazama, binti yake amemtokea
binti yake amemtokea ili kumlaki,
ili kumlaki na matari na akicheza cheza,
na matari akicheza cheza,
naye alikuwa ni mwanawe wa kipekee,
naye alikuwa ni mwanaye wa kipekee,
hakuwa na mwingine
hakuwa na mtoto mwingine
wa kiume wala wa binti.
wa kiume wala wa msichana. Asante. Naomba tuweze kusemesana neno la Bwana. Na hii neno la Bwana ninaamini ya kwamba litakuwa ya baraka juu ya maisha yako wewe unayenisikiza ukiwa mbali then ukiwa karibu. Naomba nikushike ugeni kwa hii neno tena sana, na tena naomba nikushike ugeni tena mara nyingine. Neno hili la Mungu linaongelea kuhusu mtu ambao anayeenda vitani, na akienda vitani, sababu vita ile uko nayo ni vita kubwa. Kuna uwezekano uko na vita kubwa, na ile vita uko nayo labda ni vita ambayo ni ya kuweza kupigana kwa sababu ya kisasi.
Kile ambapo ni cha nyungu, labda kisasi ya nyungu lako ya uzazi imefungwa na uganga, imefungwa na uchawi, imefungwa na wale watu ambapo wameenda kwa ushirikina wakafunga ile nyungu, ukaweza kuona ya kwamba umekawia bila kuitwa mama, umekawia bila kuitwa baba, umekawia bila kupata mume, umekawia bila kupata mke. Wewe ambapo umekuwa na ile shida ukaweza kuamua sasa nitapigana vita, nitapigana vita mpaka nikaweza kuitwa baba, nitapigana vita mpaka nikaweza kuitwa mama, nitapigana vita mpaka nikaweza kukombolewa, nitapigana vita mpaka wale wanayepigana nami ambao ni Wamidiani, wale Wamidiani wanayepigana na mimi nitapigana na wao, kwa sababu nilishaamua kwamba nitatoka katika ile kifungo ya kifamilia, katika ile kifungo ya kijamii. Labda umekuwa katika kifungo ambao ni ya magonjwa, na haya magonjwa uliweza kurushiwa na watu ili hii magonjwa ikuje ikudhoofishe, ikuje ikule kile uko nacho, ikuje iharibu uzao wa tumbo lako, ikuje iharibu generation yako, ikuje iharibu maisha yako. Sasa unaanza kujielewa kama Jefta kwamba nitapigana haya vita, nitapigana hii vita, nitapigana hii vita, na hii vita napopigana nitapigana hii vita, na kuna mmoja ambao tutaenda na yeye ili tupigane hii vita, naye anaitwa Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Papo yeye akiwa hai anameza miungu zote, anaweza madhabahu zote, anapigana vita. Lakini ndio muelewane na yeye. Maandiko inasema vizuri, watu wawili wawezi wakatembea pamoja wasipoelewana. Sasa ndio mpigane vita na Yesu, lazima tuingie neno inaitwa kuelewana. Lazima uelewane na Mungu ili muende na yeye mkapigane vita. Labda unapigana vita kwa sababu kile umekosa miaka yako yote ni neno amani, na hii amani umeitafuta kwa mume hakuna, ukaitafuta kwa mke hakuna, ukaitafuta kwa familia yenu, mama yako na baba yako na sister zako na brother zako hakuna neno amani. Unataka amani, na hii amani unataka upigane vita ya ile maneno ambayo zimetuma ukose amani, ili Bwana wa majeshi, ili Bwana aliye juu mbinguni akupe amani. Labda umepigana vita ya ukosa amani katika boma yako, katika boma yako, katika boma yako, katika mali ulicho nacho, hauna amani, hauna amani. Ukitoka vita hii unaingia vita ingine, ukitoka shida hii unaingia shida ingine, mpaka unajiuliza, kwani mimi ndio nilirogewa mashida? Kwani mimi ndio siwezi weza nikalala usingizi mpaka asubuhi? Yaani huwezi ukalala usingizi kuanzia saa 3 ukaamuka saa 1, hata kama ni weekend. Hauwezi ukalala saa 3 ukaamuka saa 1, sababu wewe ulishakuwa wewe wakati wote ni vita. Kuna watu wanaishi vita ya kukimbishwa. Jefta aliishi vita ya kukimbishwa. Jefta aliishi vita ya kukimbishwa. Kila wakati Jefta alikuwa ni kukimbia, kukimbia. Unakimbia ukiwa msichana, unakimbia ukiwa mtoto, unakimbia ukiwa mama. Hii vita utamaliza lini? Ulianza kukimbia vita, ulianza kukimbia vita, ulianza kukimbia vita ukiwa primary, bado unakimbia vita ukiwa secondary, bado unakimbia vita ukiwa university, bado unakimbia vita ukiwa college, bado unakimbia vita unapoolewa ama unapooa, bado unakimbia vita ukiwa mama, bado unakimbia vita ukiwa unaitwa baba, bado unakimbia vita ukiwa unaitwa shosho, utakimbia vita mpaka lini? Mpaka wakati unaitwa nyanya, bado unakimbia, bado unakimbia, bado unang'eng'ana. Jefta akaishi maisha ya kung'eng'ana, akaishi aking'eng'ana, akizaliwa anang'eng'ana, hata akilelewa anang'eng'ana, hata akinyonya alikuwa anang'eng'ana, hata akienda shule alikuwa anang'eng'ana. Jefta alikaa maisha ya vita, Alikaa maisha ya spiriti ambapo ni ya rejection na kukataliwa na kung'eng'ana na maisha. Maandiko inasema vizuri, maandiko inasema vizuri, Yefta akafika mahali akaamua sasa tutapigana hii vita na sitakimbia tena, nitafesi hawa maadui, nitawafesi ili nipigane na wao, sababu wamepiga ya kunitosha. Yefta akaamua lazima apigane vita na afesi maadui ambao ni Wamidiani. Alipoamua kuwafesi, sikiza hapa vizuri, alipoamua kuwafesi, Jefta akaweka kitu kinaitwa nadhiri. Akaweka nadhiri, Bwana, utakaponipigania na utakapopigana vita ndani yangu na hawa watu, kile kitanilaki kikiwa cha kwanza, kile kitanilaki kikiwa cha kwanza ndicho nitakapokutolea sadaka ya kuteketeza. Si sadaka ambapo ni sadaka ya kuchoma. Ndicho nitakapokuletea kama sadaka ya kuteketeza. Nitakapomaliza vita hii nimeenda kupigana, nikirudi kwangu, kile kitanilaki cha kwanza katika pale kwa gate ndicho nitakapokupatia ikiwa sadaka langu ya kuteketeza ama sadaka langu ya nyama ya kuchoma, ndio nitakayokuletea, ndio nitakayokupea, sababu nimeweka nadhiri. Maandiko inasema vizuri, Jefta akaweka nadhiri na Bwana akaenda na yeye vitani na akampigania katika ile maadui na akampigania katika wale walikuwa wanamdhihaki, akapigana vita dhidi ya hao, na Jefta akawaweza wote, mpaka akapiga wengi kuliko wale alikuwa anadhania, kuliko wale alikuwa anashuhudia. Akapigana vita na akawaweza wote. Naona Jefta akirudi kwa nyumba, akifika pale kwa gate anapatana na mtu mwingine ambao amekuja amejiandaa, moyo wake umefunguka, moyo wake umemkimbilia. Jefta alikuwa anakimbiliwa na mtoto, na maandiko inasema ya kwamba alikuwa na mtoto wa kipekee, hakuwa na mwana mwingine, hakuwa na tumaini ya mtoto mwingine. Jefta alikuwa na mtoto mmoja, naye mtoto akakimbilia Jefta. Huyu mtoto akakimbia kwa Jefta akijua ni baba yake. Unajua vile mtoto anakulaki ndani ya geti yako, haikuuliza dadi umeshinda aje, dadi uko aje? Bwana, mtoto alikuwa innocent, mtoto alikuwa innocent, mtoto alikuwa ajui ya kwamba ameingia kwa shida. Alikuwa anaona baba, naye baba alikuwa ameweka nadhiri mbele za Mungu aliye hai ya kwamba yote kitakapo nilaki nitakipeana mbele yako kama sadaka ya kuteketezwa. Maandiko inasema vizuri, Jefta alipoona mtoto ambao amemulaki, Jefta akachanganyikiwa na maisha, akashindwa ya kwamba moyo wangu utaweza kupeana mtoto huu wangu, moyo wangu utaweza kupeana. Wakristo tunakuliwa na nadhiri, sababu tunaweka nadhiri tunakosa kuitimiza. Angalia nadhiri zile umeweka mbele ya nyumba ya Bwana, mbele ya wachungaji, mbele ya makuhani, nadhiri zile umeweka ukakosa kuzitimiza. Nadhiri zile zote umeweka ndani ya ulimi wako ndizo zinakumaliza, ndizo zinakumaliza. Wewe ulio hospitali, zile nadhiri umeweka, zile nadhiri umeweka, wewe uko na magonjwa, wewe ndoa yako inaharibika, nadhiri zile uliyeweka ndizo zinakumaliza. Naongelea mtu ambao ameokoka, unakuwa mwepesi wa kuweka nadhiri, lakini we si mwepesi wa kuitimiza. Hoja Mkristo anafikiria akiweka nadhiri, nadhiri hata ukiwekea kwa bafu, hata ukaiwekea kwa choo, Mungu ako na masikio, anasikia nadhiri uliyoweka.
Heri mtu atakayekuwa akitimiza nadhiri yake na Bwana, kama mtu anaitwa Hana mtumishi wa Mungu. Nadhiri ya Jefta, kile kitakaye ni laki ndicho Jefta, licha ya mambo haya yote, nadhiri yake, licha ya mambo haya yote na shida hiyo yote na kung'ang'ana kote, alikuwa na mtoto mmoja wa kipekee, ana mwingine. Je, leo nataka nikuache na changamoto moja. Enda ukajipiga search kwa moyo wako, zile nadhiri umeweka mbele za Bwana, kama umekuwa mwaminifu kuzitimiza ama umekuwa si mwaminifu kuzitimiza hizo nadhiri. Kuna uwezekano ndizo zinakula kisasi chako, uzao wa tumbo lako, ndoa yako, mali yako na maisha yako, sababu uliweka nadhiri ukarudi ukajisaulisha, ukajisaulisha au kuweka, ukajisaulisha. Hakuna nadhiri uliweka, lakini uliweka nadhiri mbele za Kristo, na nadhiri uliweka peke yako na Bwana, mkaongea mkiwa wawili. Jefta aliweka nadhiri yeye na Mungu wakiwa wawili, waliweka wakiwa na Mungu wawili, akaweka nadhiri, utakapolipigania hii vita nitakupa mwana, nitakupa kile kitakapo nilaki. Bahati mbaya, bahati mzuri, akalakiwa na mtoto wake wa kipekee aliyempenda sana. Nadhiri, unapoweka nadhiri leo, nataka nikuambie kitu ambayo ni itakustua. Enda utimize nadhiri, shida zako zile uko nazo ziweze kuisha. Wewe ambao uko ICU, wewe ambao uko na kansa, wewe uko na HIV, wewe uko na magonjwa yale magumu, enda ukatimize nadhiri zako na Bwana, ili Bwana aweze kuondoa kifungo inayokusumbua. Bwana ni asante kwa uzima na kwa uhai. Tuweze kuwa waaminifu katika nadhiri sisi tunapotoa mbele zako na kuzitimiza. Tuwezeshe kuwa waaminifu katika nadhiri kwa ajili ya utukufu wako. Tuwezeshe kuwa waaminifu kwa ajili ya utukufu wako. Tuwezeshe kuwa waaminifu kwa ajili ya utukufu wako. Waweza mambo yote, wewe u mwaminifu. Tuwezeshe sababu u mwaminifu, nasi kuwa waaminifu kwa ajili ya utukufu wako na kutimiza nadhiri tunapoziweka kwa ajili ya utukufu wako. Kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi tuomba na kuamini. Amen. Kuwa mwaminifu kwa nadhiri zako kama vile Bwana yu mwaminifu. Sababu Bwana alikuwa mwaminifu kwa Jefta, yeye aliweza kutimiza kumpigania vita. Jefta ndiye alikuwa sasa ameanza kustuka sababu ya mambo yaliyompata. Kuwa mwaminifu kwa Bwana katika nadhiri zako. Bwana akubariki, akutende mema. Bye.